Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shukran Kaogo kutoka mkoa wa Njombe. Leo hii nimekuletea kisa cha mzee mmoja anayetambulika kwa jina la Yohana Nkwera. Mzee huyu ni mlemavu wa miguu, lakini ulemavu wake unahusishwa zaidi na masuala ya kishirikina, kwamba aliamka asubuhi na kukuta miguu yake imechomoka iko pembeni. Fuatana nami katika kufuatilia kisa hiki cha mzee huyu mkazi wa Ludewa kijijini.
Hii alikuwa mtu ndio alinichezea dawa, dawa ndio kaniwekea, yani ndio njiani.
Kwa alivyokuwekea njiani ukaamka miguu haipo.
Lala kwenye kitanda, nilipolala kwenye kitanda mi sifahamu, sifahamu miguu yenyewe ilivyokatika, ndio nani, yani ndio niliposikia hapo mguu umekatika kule kule, wakaja kuja kuangalia. Nilipoamka wa kwanza kabisa mguu wake ndio huu chomoka, huu hapa wa kwanza
Ndio ulianza kuchomoka.
mwaka 92.
Kwa hiyo mguu ulivyotoka ukaja mguu mwingine ambao nao yote ilitoka siku moja,
Ilitoka yani kwa mwezi,
ilitofautiana mwezi. Kwa hiyo huyu ukatoka mwezi wa kwanza,
huu mwezi wa kwanza na huu ukaja mwezi wa pili.
Kulikuwa hakuna damu kabisa.
Hamna
Kwa hiyo ilikuta tu imekuja imekaa kama hivi, miguu iko pembeni, lakini damu hakuna.
hapa hapo walitibu yani hospitalini walipaka dawa huko, miguu ikawa ndio miguu walizika hapa hapa hapa, walizika kule kule juu kule,
Makaburi.
hamna.
Yohana amedai kuwa kila mmoja alikuwa akimuinda mwenzake ili kumuua, lakini mwenzake huyo aliyemtaja kwa jina moja la Liang'ombe akamuwahi kwa kumwekea dawa njiani iliyopelekea kukatika miguu yake.
Alikuwa anasema kwamba mimi namuwinda yeye
Kwa hiyo alikuwa anasema wewe unamuinda ili muue. Kwa hiyo akaamua akukate miguu. Je, ni kweli ulikuwa unamuinda?
na mimi
Ulikuwa unamuinda?
manake yeye hataki ndio kuniua mimi
Kwa hiyo na wewe ukawa unamuinda muwahi.
na yeye hapa
Kwa hiyo bahati mbaya akakuwahi wewe.
weke dawa ndio nani njiani
Tangu hapo maisha ya Yohana yakabadilika, akabaki kuwa tegemezi, ambapo dada yake anayefahamika kwa jina la Lucy Nkwera ndiye amekuwa akimsaidia kwa miaka yote.
Kwa hiyo labda kwa muda wote huu mpaka sasa hivi ni nani ambaye anakusaidia labda katika kuendesha maisha yako?
hapa. Alikuwa ndio nani dada yangu ndio huyu alikuwa ndio anashughulikia, na mtoto wangu huyu aliojenga nyumba hizi hapa.
Mtoto wa kakako. Kwa hiyo hujawahi kuwa na mke wala watoto?
Mimi sijaoa wala nini, sina watoto. Mimi nilipo hapo yani niko peke yangu. Niko peke yangu na dada yangu ndio tulio bakia. Tuko wawili tu. Nani naomba mnisaidie, manake maviatu yenyewe walitengeneza tangu natoka Bulongwa, viatu na bendi, yes, nguo kama msaada ndo wa nguo.
Dada wa Yohana, Lucy Nkwera, anaeleza tukio hilo lilivyotokea, ambapo yeye alikuwa safarini na aliporejea alikuta hali hiyo ya kukatika kwa miguu kwa mdogo wake.
Narudi hapa ndio nasema Mzee nao amekatika miguu, amekata fulano. Makalugana gani? Tatu. Yani adumara
Ya huyo.
manojwa alwanti kulwa mugurgara alwanti kulwa mugurgara kafimbi kila kafimbi ndandombo kafimba mele
Anasema kwamba yeye alipokuwa kutoka Makusa huko alikuwa hajui kinachoendelea akiwa hapa kijijini, lakini alipofika akaona uvumi unaendelea unavuma zaidi kwamba munu yu ambaye mimi nimeshamtaja muda fulani hapo, nasema ni huyo huyo ndio aliye mloga ambaye ni amemtaja kwamba ni Liang'ombe.
na.
Sasa walichokuwa ni nini? Kumbe kaka yake Yohana ambaye kaka yake wa huyu Masumbuko alikuwepo, alienda kumuuliza, ambaye ni marehemu kwa sasa, alienda kumuuliza tatizo ni nini. Kwa miaka kumbe alikuwa bado hajafariki. Kuuliza sasa, na mimi sielewi kinachoendelea, lakini miguu tu akakuta tu mwezi wa 9 ulianza mguu mmoja na mwezi ukachomoka, ukakaa mwezi mwingine mmoja, mwezi wa 10 tena na mwingine ukawa umechomoka kama mnavyoona.
Majirani wa Yohana wanaeleza jinsi tukio hilo lilivyotokea na kudai kuwa wawili hao walikuwa na ugomvi wa muda mrefu uliohusishwa na kugombania mashamba ya miti ya ulanzi.
Osborne Emmanuel Haule, kwa bahati nzuri ni mwenyekiti wa kijiji mstaafu hiki cha Ludewa kijijini. Uvumi uliokaa hapa kijijini kwamba walikuwa wanagombaniana vitindi vya ulanzi, ni vitindi tu vya ulanzi, ba kutafutiana hayo madawa, kutaka kulogana na kuuana, jinsi yeye mwenyewe alivyojieleza, jinsi mlivyomsikiliza. Sasa kuchomoka kwa miguu kweli, kihistoria hapa kijijini, na yule mzee Oswald nani ya ng'ombe walikuwa wanagombana sana, kufunga mara wakamatane vilabuni, mara wafanye nini, mara wapigane, kama anavyosema yeye mwenyewe, watu wanaamulia wanafanya nini.
Pigana.
Sasa ukiwauliza shida ni nini, mnagombaniana nini? Lakini kwa mimi binafsi nilisikia walikuwa wanagombaniana sio wanawake wala nini, ni vitindi vya ulanzi, sio viko kama mitaa ya Ngalawale Ngalawale huko.
Kuna mzee mmoja walikuwa wanafokana maana katika ukoo wao alikufa kakake, alikufa kakake, basi watu wakawa wanahisi wanahisi. Sasa wewe ikampanda hasira, kabeba panga kaenda kama pale, na yule mzee anateremka anaenda kama pale, ndio akarusha panga, wewe ndio uliomtoa kakangu, akarusha panga lile kwenye barabara pale, watu wanaangalia. Akageuka sema, hili panga nitakukata wewe mwenyewe. Kurudi jioni kulala, ule upanga ndio unagonga humu. Tulikuwa tunashinda tunamwangalia, analia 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 usiku wote, yani mnasikia kitu kinakata ka, ka, ka. Analia kunyanyua ile miguu. Kufika kabla ya siku tukaona ule mguu kuanzia kucha umekauka kabisa, umekauka kabisa, unafikiri ukuni, na huku umekauka unafikiri ukuni. He, tukashangaa. He, basi akawa mtu wa kulala tu hivi hivi. Halafu siku tunakuja kumwangalia, maana mimi nyumba yake sio mbali, yule ni shemeji bwanangu, yule ni mdogo wangu upande wa mama yake, mimi nyumba yangu iko pale juu. Basi siku tunakuja kumwangalia, ndi ile miguu imechomoka imechomoka, imetoka imelala kama vipale ama wameirundika hivi, wakaizika peke yake. Hasa hivi hapa hivi vikabaki vile vikao na tarafa fulani hivi. Basi wakaja wataalamu pale wakamsaidia wakamsaidia wakamsaidia, ikapona. Ilipona, wakaja tena wataalamu wengine wakamchukua wakampeleka wapi, sio huko, anarudi na viatu, alirudi na viatu, wakampa na gari, alikuwa anatembea.
Moja kwa moja Wasafi Media inakutana na mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Sele ili kuona kwa kiasi gani matukio ya aina hii ya kishirikina yamekuwa yakijitokeza katika wilaya yake.
Kwa hiyo swala la ushirikina kwa hapa Ludewa ni changamoto kubwa mno. Changamoto moja ya changamoto ambayo ni kielelezo ni sababu ya mauaji mengi yanayotokea hapa Ludewa.
Nilishatoa takwimu kwamba ukienda kwenye gereza letu pale kuna mahabusu kama 47 wako kwenye ile gereza. Kati ya mahabusu 47, mahabusu 30 ni wa kesi ya mauaji. Kesi hizo za mauaji, sababu za kesi hizo za mauaji ni kwa sababu ya ushirikina. Na wao wanakiri kwamba ni kweli nimemuua fulani, na tena hawakatai. Ni kweli nimemuua fulani kwa sababu ameua sana ndugu zangu, nikasema nimfekelee mbali. Kwa hiyo na mimi nasubiri tu serikali itoe hatima juu ya maisha yangu, lakini ni kweli nimemuua fulani. Kwa hiyo kesi hizi za mauaji ukiangalia watu kati ya 47 watu 30, it's like asilimia 80 mpaka 85. Sasa kama swala kama hilo linatokana na ushirikina, kwa nini tuseme ushirikina ni janga kwenye wilaya yetu? Na mtakumbuka mimi nimepokea watu wengi sana wakilalamikiwa hapo, wanaletwa na ndugu zao. Kuna mama mmoja hapo Muhoro hapo ameletwa na watoto wake wanne. Mama yule analalamikiwa na watoto wake kwamba huyu mama yetu anatuua. Amemuua mtoto wa kwanza, amemuua wa pili, amemuua wa tatu na kuna wanne anaumwa. Unamuuliza mama, ni kweli unaua watoto wako? Mama anasema ni kweli nawaua kwa sababu nimedanganywa na mtu fulani kwamba nikimuua mtoto wangu nitapata hela. Sasa tunapozungumza swala la ushirikina hatumaanishi tunabahatisha, tunawahoji watu wanasema ndio. Unakumbuka wale kina mama wawili waliokuja hapa wameletwa na kitongoji kule Lifuma. Kina mama wale, mmoja anamdai mwenzake mafuta ya binadamu. Unamhoji mama, ni kweli unamdai huyu mafuta ya binadamu? Anasema ndio, aliniazima mimi mafuta. Wewe mama unayedaiwa unalipaje? Anasema ni kwa sababu huyu ananidai itabidi nimlipe kwa yule kijana. Anatajwa kijana husika, na kijana kweli ni mgonjwa, na wananchi kijiji kile wamemleta kwa sababu anataka kumuua huyo kijana. Sasa ushirikina unaachaje kusema kwamba jamani, sasa jambo hili ni janga kwenye wilaya na inatakiwa wananchi wabadilike. Kwanza jambo hili wananchi wakibadilika, kesi za mauaji zitapungua. Mimi nataka kusema kwa mifano hii michache, swala la ushirikina upo, lakini ushirikina hauna maendeleo. Ushirikina unawafanya watu kukosa utulivu. Mimi naendelea kusisitiza tu, wanaludewa wapeleke watoto wao shule, wamrudie Mungu, waamini kwamba Mungu yupo.